Watazamaji wa Sheikh Katoto TV, bado tunaendelea, bado tupo mtaani hapa, tupo tumemwona mama yetu hapa, tumuulize. Mama, shikamoo kwanza.
Marahaba, habari.
Nzuri. Jina nani?
Kwa jina naitwa Maua Ali Njike.
Maua nani?
Ali Njike.
Maua Ali Njike. Eti mama, eti kujiuza kunasababishwa na umaskini au ni ulka tu wa mtu?
Kwa jinsi ninavyoelewa mimi, kujiuza ni hulka ya mtu, sio maskini.
Kwa hiyo tu ulka mtu, yani mtu tu akupo, yani ndio ulka yake hiyo, yani kufanya hiyo kazi, yani mimi anapenda.
Yani hiyo inatokana na mtu hulka yake, kwa sababu yani tuseme kwamba yani ile ni hulka tu ya mtu, yani amejiwekea kwamba labda nikifanya kitu hichi kwa urahisi zaidi nitapata pesa kwa haraka, lakini sio maskini, kwa sababu kuna watu wengi wanaishi maisha mazuri, wana majumba, wana magari, lakini hulka nayo wanajiuza. Nao pia unaweza kusema ni maskini, sio kweli. Hiyo inaweza ikawa ni hulka tu ya mtu mwenyewe yani. Lakini mimi nakataa kwa umaskini. Zipo sababu ambazo zinasababisha labda umaskini, lakini si kwa asilimia zote.
Si kwa asilimia zote. Kwa hiyo yani itabidi kama hivyo anafanya biashara, biashara zipo nyingi, sio mpaka akafanye kazi hiyo ya kujiuza.
Biashara zipo nyingi. Unaweza ukafungua ukapata tu mtaji mdogo, ukafanya biashara, maisha yakaenda. Kwa mfano kama mtu mwingine anaweza akachukua akauza karanga kilo 2, akaenda barabarani, kwa mfano Mbagala, pale wakazi ni wengi, kile kituo cha basi watu pilika pilika zipo nyingi, unauza. Unaweza ukapata shilingi 2000 ambayo ikakukizi wewe mahitaji yako.
Sasa yeye ndo anaona kazi sasa yakae afunge karanga pale nini, ndio maana anaona bora aingie mtaani akajiuze.
Yaani kwamba inakuwa ni hulka tu ya mtu mwenyewe, yani nimeshajiwekea kwamba mimi kazi fulani nikifanya nitapata pesa kwa urahisi sana. Umaskini sawa unachangia kutokana labda na familia, ngazi ya familia jinsi watu, yani jinsi ngazi ya familia jinsi ambapo mazingira jinsi wao wenyewe wanavyoishi. Lakini kujiuza kwa mimi ninavyoona na uelewa wangu mimi kwamba ni hulka ile ya mtu kwamba anataka kupata yani kile kitu kwa urahisi zaidi, hataki kutafuta biashara, labda hangaike auze mboga, labda afanye hivyo hizo aweze kupata pesa.
Sawa mama, asante sana mama yetu, tumemsikia hapa alichotuambia, yani uka tu ya mtu. Kwa hiyo watu kama hao unapa ushauri gani?
Watu kama hao naishauri serikali itoe elimu ngazi ya yani ngazi ya familia. Ina maana kwamba yani pindi watoto wakiwa wadogo vile unavyowapeleka mashuleni, serikali yani ijaribu kwa hao walimu wenyewe wanaofundisha watambue kwamba nini maana ya umaskini, jinsi ya kujikomboa na umaskini. Wasitumie hizo njia ambazo labda mtu mfano kwamba labda akaibe, labda afanye hivi. Yani elimu ianzie tangu kwa watoto. Yani aweze kuchukia yeye mwenyewe kwamba tendo lile la kujiuza kuna tabia ambazo zisizofaa, sio nzuri katika upatikanaji wa pesa. Tangu mtoto akiwa mdogo wamjenge. Yani misingi ya elimu iboreshwe.
Sawa, asante, tumemsikia hapa mama yetu. Asante sana mama kwa heri. Hapa tunamuuliza mama yetu maswali mawili matatu. Shikamoo mama.
Na
Eti mama, kujiuza kunasababisha na umaskini au ni hulka tu ya mtu?
ni baadhi ya watu wengine anakuwa kama hivyo mnavyosema ni umaskini, na kuna wengine anakuwa ni tabia zao tu tangu zamani.
Yaani mwenyewe tukajiwekea ndio anafanya.
Yani hata kama hivi kwao unakuta mwingine ana uwezo lakini hizo tabia anakuwa anafanyaje, haziachi, yani ndo anakuwa kama ipo kwenye damu.
Kwa hiyo anaona bora ajiuze yani.
Anaona bora hata ajiuze, si ndo ili atoboe mwenyewe maisha yake, yani maisha kama kufuatiliwa fuatiliwa, si anaona labda kama vile mzazi akimfuatilia anaona kama anampa shida. Sasa anaona bora aingie tu kwenye mambo yasiokuwa na maana, kumbe ndo anajiharibia mwenyewe katika mfumo wake maisha.
Sawa. Kwa hiyo sasa yeye anaona bora afanye kujiuza, maana kazi kama kazi zipo nyingi za kufanya.
Kazi zipo ndio, sasa viwandani watu kujaza mambo ya vibiliti, si biskuti nini nini, kazi ajira zipo, lakini ndio hivyo, mwingine kufanya kazi ile anaona kama muda wake, yani kama vile mambo ya kufanya mambo yasioeleweka yale.
Anaona kama anachelewa yani.
Au kwa hiyo ndio maana naona bora afanye hivi, anajiuza.
Bora afanye hivi, anapata hela ati hapo kwa hapo au si vipi, kumbe baadaye anakuja anaharibika vile vile. Anaweza akapata magonjwa, mambo aina mbalimbali. Kuna wengine ndo kama hivyo wanakopa, wengine wanafikia hadi hatua huko kwenye mabaa mabaa na wanabakwa ovyo ovyo nini, ndio mambo kama hayo.
Yaani wanafanyia vitendo vya ukatili.
Vitendo vya ukatili mambo yenyewe ndio kama hayo ya tamaa.
Wakati pale angeweza tu kufanya biashara yoyote na maisha yake yakamuendea.
Anaweza akafanya biashara yoyote na maisha yake akamuendea vile vile. Kufanya kazi au kufanya biashara ndogo ndogo, unapata pesa inakusaidia.
Kwa hiyo kwa sababu ya uvivu wake ndio maana bora tu nirahisishe nifanye hivi.
Nifanye hivyo. Na mwingine tu nyumbani maisha yake yako vizuri tu, lakini tabia hizo watu kafanyaje? Haziachi, yani kama vile ndo amejiwekea, lakini sio kusema labda kao ni maskini yani. Lakini wengine wapo wanasema hali hii mimi nyumbani kwetu ndio kama hivi. Mzazi aba hivi, aya nani hamna kazi yoyote, ngoja nibaki nikifanya hivi labda nitaokoa familia yangu. Ndio hivyo. Lakini kwa kusema eti wote hivi ni baadhi. Lakini wengine kwao wako vizuri.
Kwa hiyo na maisha ni tabia yake tu na uruka yake mwenyewe.
Ni huruka yake. Tunaweza hata kumwambia mwanangu tulia hapo, fanya biashara zako, hakuelewi.
Na ukampa hadi hela, mwanangu msingi hapa fanya biashara.
Anaweza hata kumpa mwanangu biashara, nani fanya mtaji wako wote ambao unaona utakutimizia kupata angalau losheni, kupata mambo yenyewe sasa hivi mara vijola mara nini si nini. Ndio kama hivyo.
Sawa dada. Kwa hiyo unawapa ushauri gani wa kufanya hizi kazi wanaojiuza wasifanye biashara wakafanya kazi kama hizi?
Mimi ushauri wangu wasijiuze. Wasijiuze kwa sababu utapoendelea kujiuza baadaye unaweza ukaathirika vile vile na mwili wako, maradhi nini. Ni vyema kwenda kufanya hata kazi, maana sasa hivi viwanda vipo vingi. Unaenda ile sehemu unaomba kazi, basi unaingizwa unafanya kazi mwenyewe lako nakuwa nakusaidia katika mambo yako. Na kama unataka mambo kama hayo, tafuta mpenzi wako tu mmoja basi. Hivyo biashara kusema mara kaja huyu kaja huyu kaja huyu sio vizuri.
Sawa. Dada, vile ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwanaimani Hamisi.
Mwanaimani Hamisi. Hapa tumemsikia dada yetu Mwanaimani Hamisi, maoni yake aliyoyatoa yeye ndo hao katika watu wanaofanya hizo kazi za kujiuza. Kwa hiyo hapa bado tunaendelea, bado tupo mtaani. Dada yetu hapa, asante sana, tunakushukuru.
Asante na mimi.
Kwa heri.